Siku zote naitika, siku zote nawajibika, siku zote niko radhi kukufunza wewe mwanafunzi Kiswahili ili uweze kuelewa. Maana walisema kuwa elimu ni bahari ambaye kamwe haiwezi kaisha kwa kuchotwa. Na leo mpenzi msikilizaji,
Leo tutatazama matumizi ya lugha ambapo tutazingatia maswali katika karatasi ya pili 102/2. Ni kiendelezo cha kipindi ambacho kilipita, na leo hii natazama awamu ya tatu ya kipindi hiki. Hivyo nakaribisha nyote tena ili mjiunge nami tuweze kutazama maswali na majibu katika karatasi hii ya pili 102/2. Kama nilivyosema awali, karatasi hii huwa na sehemu tatu muhimu: ufahamu, ufupisho, matumizi ya lugha na isimu jamii. Mpenzi mwanafunzi, katika kipindi kilichopita tuliweza kutazama mada nyeti katika sehemu hii ambapo niliorodhesha mada mbalimbali yakiwemo maana, aina, sifa na vigezo vya kuonyesha sauti za Kiswahili, ala sauti, uakifishaji, vinyume, mnyambuliko wa vitenzi katika kauli mbalimbali, usemi halisi na usemi wa taarifa, virai vishazi, vikundi, uamilifu wa maneno, viambishi, ngeli za Kiswahili, dhana katika ngeli na ngali, visawe na kadhalika. Na leo basi, leo nitatazama maswali na majibu. Nimekuambia ni awamu ya tatu. Nitaendelea pale ambapo tuliachia. Swali letu la kwanza katika kipindi hiki chetu cha leo linasema kuwa kwa kurejelea ngeli husika, onyesha miundo ya kila nomino katika sentensi hii. Ukapewa sentensi kama vile mtoto wa mitume alichapwa na mwalimu kwa kumuita kiwete yule chura. Kisha ukaambiwa basi onyesha miundo ya nomino katika sentensi hii, na miundo hii utaonyesha bila shaka kwa kurejelea ngeli husika. Swali hili mpenzi mwanafunzi inalenga kutathmini uelewa wako kuhusu ngeli na miundo ya nomino katika ngeli mbalimbali. Jibu ambalo tunatarajia katika sehemu hii ni kuwa udondoe nomino ambayo yako hapa kama pamoja na mtoto, ambao wingi wake tunajua ni watoto, hivyo muundo wake itakuwa ni mua. Mtume ambapo wingi wake ni mitume, hivyo muundo wake itakuwa ni m na mi. Mwalimu katika wingi huwa ni walimu, hivyo muundo wake utakuwa ni mwa na u. Kiwete ambapo wingi wake tunajua ni viwete, hivyo muundo wake itakuwa ni kivi. Na chura ambao muundo wake ni vyura, wingi wake ni vyura, hivyo muundo wake itakuwa chi na viu. Kumbuka kuwa chura na kiwete hapa iko katika ngeli ya awa, japo yanaanza kwa ki na chi mtawalia. Swali la pili, ukapewa swali kama vile saisha mara tatu kisha uonyeshe dhana inayojitokeza katika kila jibu lako. Ukapewa swali kama vile, ukapewa sentensi kama vile alimo ndipo nilikompata. Hapo umeambiwa usaishe mara tatu, kumaanisha kwamba sentensi hii ina makosa, makosa ya kisarufi na kimaendelezo. Mfano, ni makosa kuchanganya matumizi ya mo, po na ko katika sentensi moja. Kumbuka hivi ni viambishi vya kuonyesha mahali. Unapoambiwa usaishe, kama ni kutumia mo, utumie mo hadi mwisho. Kwa mfano, jibu la kwanza unaweza andika alimo ndimo nililompata. Jibu la pili ukasema alipo ndipo nilipompata. Na jibu la tatu ukasema aliko ndiko nilikompata. Katika sehemu ya kwanza, mo huonyesha undani, po bila shaka huonyesha pahali panapodhihirika, na ko huonyesha pahali pasipodhihirika. Kumbuka ni makosa kuchanganya matumizi ya po, ko na mo katika sentensi moja. Swali letu la tatu ukapewa swali kama vile bainisha muundo wa vitamkwa vinavyounda kirai nomino ya sentensi hii. Chao kimepatikana kazini. Hapa cha kwanza unafaa ubainishe kirai nomino ni nini. Kirai nomino, mpenzi mwanafunzi, katika sentensi hii itafanya kazi kama kundi nomino au ile sehemu ya kima. Sehemu inaonyesha kinachotendo. Kwa mfano kusema chao. Chao hapa ndicho kirai nomino. Kusema chao ni kundi nomino. Kimepatikana kazini kundi tenzi au kiarifu. Hivyo kirai nomino hapa ni chao. Chao basi tutaainisha ama tutabainisha vitamkwa vinavyounda sehemu hiyo chao. Chao unapobainisha muundo wa silabi, cha itaainishwa kama silabi moja ambayo itakuwa silabi ya konsonanti irabu ongeza Irabu pekee. Kumbuka hatuna sauti c katika Kiswahili, tuna sauti chi, hivyo cha itatamkwa kama silabi moja. Swali la nne, swali kama vile tunga sentensi moja ya masharti yanaonyesha kuwa tendo lilikwisha tendeka. Katika sehemu hii, mpenzi mwanafunzi, utatumia nge na nge, ngeli au ngali katika hali kanusho. Hivyo natarajia jibu kama vile nisingekuwa na uwezo nisingejenga nyumba, au ukasema nisingelikuwa na uwezo nisingelijenga nyumba, au ukamaliza kusema nisingelikuwa na uwezo nisingalijenga nyumba. Swali la tano, ukapata swali kama vile karimu ni kwa choyo, dash ni kwa tiifu, saliti ni kwa aminifu na hama ni kwa dash. Hapa nalenga kutathmini uelewa wako kuhusu vinyume vya maneno. Unatarajia majibu kama vile karimu ni kwa choyo, kaidi ni kwa tiifu, saliti ni kwa aminifu na hama ni kwa hamia. Yaani kinyume cha hama ni hamia. Katika tanbihi, tazama vinyume vya maneno mbalimbali yakiwemo ita, itika, tia, toa, oa, taliki na mengineko. Katika swali la sita unaweza pata swali kama vile tia shada katika vitawe vya sentensi hii ili kuleta maana kusudiwa. Ni barabara kuwa mbono umezaa mbono katika barabara ile. Jibu ambalo natarajia hapa ni kwamba uniambie ni barabara kuwa mbono umezaa mbono kando ya barabara ile. Yaani ni barabara kuwa mbono umezaa mbono kando ya barabara ile. Kumbuka kuwa shada ni mkazo unaotiwa kwenye silabi fulani katika neno au kwenye neno fulani ili kuleta maana kusudiwa. Katika vitawe shada huweza kutiwa kwenye silabi ya kwanza kutoka mwisho, au silabi ya pili kutoka mwisho au ya pili kutoka mwanzo ili kuleta maana kusudiwa. Hivyo kuna barabara na barabara, kuna mbono na mbono. Saba, kapewa swali kama vile andika katika usemi wa taarifa. Wageni wangu walifika jana lakini wataondoka kesho, Maria alisema. Jibu ambalo natarajia hapa niseme kuwa wageni wake walifika siku iliyotangulia lakini wataondoka siku ambayo ingefuata. Kumbuka unaposema nge hutumika kuonyesha wakati ujao. Ukisema atafika utasema angefika. Hivyo katika sentence hii unaporejelea kesho, sharti tutumie amba na ifuatwe na nge ili tuonyeshe kuwa ni siku ama ni wakati ujao. Hivyo utasema badala ya kesho utasema siku ambayo ingefuatia, na badala ya jana utasema siku iliyotangulia. Swali la nane, pata swali kama vile tunasema kuwa Fuko alijificha shimoni au dash ama dash. Swali hili basi linalenga kutathmini uelewa wako kuhusu vihusishi vya kuonyesha undani. Tunasema jibu tunalotarajia ni kuwa tunasema kuwa Fuko alijificha shimoni au ndani ya shimo ama katika shimo. Kumbuka ni makosa kusema kuwa Fuko alijificha kwa shimo au alijificha kwenye shimo. Kwa nini? Kwa sababu kwa na kwenye havionyeshi undani. Vihusishi vya kuonyesha undani ni ndani ya na katika. Daima kumbuka hilo. Tisa, kwamba kwa kutoa mifano eleza matumizi mawili ya kibainishi. Kutoa mfano eleza matumizi mawili ya kibainishi. Swali hili linalenga kutathmini uelewa wako kuhusu alama za uakifishaji. Jibu tarajia ni kwamba utasema kibainishi hutumika kuonyesha kuwa sauti, herufi au tarakimu fulani imeachwa. Kwa mfano, kawa badala ya ukawa. Hutumika pia kuonyesha sauti za ving'ong'o, kwa mfano ng'onda ama ng'ombe. Huonyesha pia silabi iliyotiliwa mkazo, kwa mfano katika neno amua, mu pale ndio imetiwa mkazo. Kumbuka alama hiyo hutiwa punde tu kabla ya silabi inayotiwa mkazo. Kibainishi mwanafunzi pia huitwa ritifaa au king'ong'o. Swali la 10 na la mwisho ni kwamba unaambiwa eleza matumizi ya kiambishi ki katika sentensi hii. Akija na kijitabu hicho kutufunza Kiswahili kutatuhakikishia kipindi hicho, tutahakikisha kipindi hicho hakifunziki. Hapo unaelekezwa kwenye matumizi ya ki. Katika neno akija, ki inaonyesha masharti. Kijitabu, ki imetumika pale kuonyesha udogo. Kiswahili, ki imetumika kutambulisha majina ya lugha. Akifunziki ki ya kwanza kionyesha kiambishi ngeli cha kivi umoja, na akifunziki ki ya mwisho pale ama ki ya tamati inaonyesha ukanusho. Kumbuka ki pia hutumika kuonyesha kitenzi kishirikishi kipungufu.
Asanteni sana mpenzi msikilizaji wa kuwa masikivu. Mimi natamatisha kipindi hiki cha leo nikitumai kuwa umeelewa yote tuliyoyasema.